Ngoja tuone, anapiga hatua zake. Mzamiru Yassin anamwambia uliko kwenda sipo. Mzamiru Yassin Said anatabasamu, lakini pia ndivyo ambavyo wanatabasamu mashabiki wa Simba popote pale walipo. Baada ya roho kudunda, sasa tabasamu linatoka kwa mashabiki wa Simba baada ya mkwaju wa kwanza wa penalty kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Ali Salim Katoro alibashiri upande, lakini hakuweza kuinasa. Hapa ndipo ambapo Ramangozi anakuambia kuwa na followers wengi sio kigezo cha kupata blue tick. Saido anacheza Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected once again. Saidi Ntibazonkiza anadanganyika, amedanganyika kwa tui akidhani kwamba ni maziwa. Iliyomchanganya ni rangi nyeupe, lakini njia aliyojia leo sio aliyopita jana. Haya, Khalid Aucho, well taken, fully caught. Khalid Aucho anafanya kile kile alichokifanya Saidi Ntibazonkiza. Wanapita njia ile ile waliopita mashabiki wa Simba, upande ni tofauti. Alichokifanya Ali Salim Katoro ni kuimeza na si kuitema. Alihakikisha inakaa katika mwili wake, akaikumbata mithili ya kuku anavyokumbata vifaranga wakati akimwona mwewe kiangani. Macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango. Moses Phiri umekwenda jukwani. Mnaotafuta mpira tuambieni kwa sasa umefika wapi? Macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango. Moses Phiri umekwenda jukwani. Mnaotafuta mpira tuambieni kwa sasa umefika wapi? General Moses Phiri anaonja joto ya dabi. Penalti yake inayetafuta wapi alipo mawingu yaliyojaa giza katika jiji la Tanga. Akauangalia ule kama ambavyo anautazama mwezi ukiwa unaandama. Pacome Zouzoua! This is a game of goalkeepers. Ali Salim Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania. Atakumbuka kwamba alicheza dabi, ila atakumbuka kwamba mkwaju wake wa kwanza wa penalty ulidakwa na Ali Salim Katoro katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika fainali ya Ngao ya Jamii. Willy Essomba Onana into the back of the net. Willy Essomba Onana anakataa kufanya kile ambacho alikifanya Saido Ntibazonkiza na Khalid Aucho. Anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu kama mtete uliopigwa na upepo. Jeshi! Sio kila jeshi linashinda kila vita. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salum Katoro kwa mara nyingine tena. Penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalti. Baleke! Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Kila maua yenye harufu nzuri wapewe Simba.
Kila kinachostahili furaha basi kiko katika nyuso zao. Mashabiki wekundu wa Msimbazi wanaikamata Tanga. Ali Salim, hero, hero and hero again, kama alivyofanya dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja huu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.